Chadema ina uwezo wa kupata wabunge safari hii kama itajipanga vizuri. Chadema wanaweza wakapata wabunge wengi zaidi kama CCM itafanya makosa kwenye chaguzi zao za wabunge. Chadema inaweza kupata madiwani wengi kama CCM itafanya makosa kwenye upitishaji wa madiwani. Kwa hiyo Lissu anahitaji kuwa na mbinu mbadala, ni kwenda kuwaelimisha wananchi wawapigie Chadema, wawe na wabunge wengi, wawe na madiwani wengi, then reform inafuata. That's all. Unataka kufanya reform eti watu waende barabarani, si wazungu wanakudanganya huko. Watanzania hawana hiyo utamaduni wa kuingia barabarani kufanya mabadiliko. Wakenya wanaweza, Wazambia wanaweza, na watu wengine wanaweza, lakini sio Watanzania. Kwa hiyo anaweza kufanya reform kupitia wabunge, kupitia madiwani. Atembee nchi nzima, awashawishi wananchi kabla ya uchaguzi waichague Chadema. Kabla ya uchaguzi waichague Chadema. Anaweza akafanya reform kupitia ndani ya bunge, kupitia ndani ya madiwani, lakini sio barabarani. Atapoteza muda tu.
Umesema kwamba CCM ikifanya makosa wanaweza kupata wabunge wengi na madiwani wengi. Ni makosa yapi ambayo unayazungumzia, na pengine unaona kuna dalili hizo za Chadema kupata madiwani na mabunge?
Yako, unajua wananchi wanakwenda na upepo. Kwa mfano wabunge walio wengi hasa kwenye bunge hili lililokuwa moja hili, maana bunge lililomaliza muda wake ilikuwa ni bunge moja tu. Yako mambo, unajua si wadharau wananchi wa vijijini. Siku hizi TV ziko mpaka vijijini, mitandao iko mpaka vijijini. Wananchi wanaona, wanajifunza. Nakumbuka shule za kata hizi ambazo ndugu Lowassa alizipigia debe zikaanzishwa, zinaendelea kuifanya nchi iwe na watu waelewa zaidi. Walioko kule vijijini kwenye ngazi ya mitaa na kwenye ngazi ya kata na kwenye ngazi ya udiwani na kwenye ubunge ni hao. Form 4 aliyemaliza mwaka juzi mwaka jana anapiga kura. Ana simu, mwenzake labda katika vijana watano mmoja ana simu ya smartphone. Wanaangalia kinachoendelea dhidi ya wabunge wetu. Umeelewa? Wanajua kuchambua baya na zuri. Kwa hiyo CCM akimesa hapo tu kwenye issue ya madiwani na wabunge, na huu upepo wa kisulisuli wa Tundu Lissu na John Heche, atapata watu wengi sana. Hasa yeye asianze, yani unaacha kuingia kwenye uchaguzi chama ambacho tayari kina followers wengi, kina watu ambao wanakihitaji kiingie bungeni. Wewe unasema uingizi chama bungeni wala kwenye udiwani, unategemea uhamasishe wananchi eti waandamane. Sio Tanzania, sio Kenya. Tanzania sio Kenya. Anapoteza muda. Yaani nguvu alionayo hii kipindi hiki. Unajua Tundu Lissu hizi siku za mwanzoni tangu achaguliwe ana nguvu kubwa sana. Sasa angeendeleza nguvu hii mpaka siku ya uchaguzi. Azunguke kwa wananchi awaambie. Na wananchi wanajua pumba na mchele. Yeye awe huku, Heche yuko huku, nasikia na Dr. Slaa anamrudisha awe huko. Lakini kusema eti sijui utegemee mbinu ya maandamano, anapoteza muda. Tundu Lissu anaweza akafanya reform atakapokuwa tuna wabunge wengi na madiwani wengi. Hao wabunge ndio watakwenda kufanya reform. Akiwa na wabunge wengi zaidi ya CCM, anaweza akafanya reform anayoitaka akiwa na wabunge wengi. Ambacho yeye angekifanya ni kutembea kwa wananchi kuanzia sasa, kuambia naomba mchague watu wangu tutakao wachagua, kuwaleteeni huku ngazi ya udiwani na ngazi ya ubunge, wapeni kura wakawasaidie ndani ya bunge. Atafanya reform. Mbinu aliyotumia Mbowe ikaferi, Tundu Lissu hawezi kuitumia akafaulu. Never, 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 never.
Never. Na mshauri amuite Raila Odinga amfundishe siasa. Tundu Lissu amuite Raila Odinga wa Kenya amfundishe siasa. Siasa za Mbowe ambazo ndo anataka kuapply kwa wananchi zimefeli, haziwezi kufanikiwa. Mimi napenda Tundu Lissu kwa sababu ni mkweli. Tundu Lissu anapaswa kupata watu wa kweli wamwambie ukweli. Yeye asiwe na mawazo ya kutoshiriki uchaguzi. Aim yake ya kwanza ashiriki uchaguzi, awe na wabunge wengi, chama kipate fedha, ruzuku wapate fedha halali, kwa sababu ukipata wabunge 100, 200 au akapata wabunge wengi kuliko CCM, anapata ruzuku nyingi, anapata viti maalum vingi. Unakwenda kufanya reform ndani ya bunge. Wewe unataka kufanya reform barabarani, kwa Mtanzania gani ataenda barabarani bro? Ni yupi? Kipindi kile cha Dr. Slaa tulikuwa tunasema inawezekana. Kwa hiyo Chadema wabadili mbinu ya kupambana na CCM. Hamwezi mkajitenga nyinyi wenyewe. Kuna vyama vya upinzani karibu 17. Unasema no reform, no election. ACT wanafanya uchaguzi, TLP wanafanya uchaguzi, CCM wanashinda, wanaapishwa. Wewe upo no reform no election. Nonsense. No reform no election. No, wenzako wameshaapishwa, mambo yanaendelea. Kwa hiyo Tundu Lissu abadilishe mbinu ya kupambana na CCM, maana ndo mpinzani wake mkuu. Anapambana aingie kwenye dola, aongoze nchi. Hauwezi kuongoza nchi kwa mbinu zile zile, ajenda zile zile, mambo yale yale. Si walikuwa wanasema Tundu Lissu akiingia tu sijui ataenda sijui kuwadai kina soka. Ameshaongelea soka tangu aingie madarakani. Yule si ni kijana wake? Yaani siasa si kama wanavyofikiria wao. Chadema limekuwa chama likubwa. Utu, hekima, busara zinahitajika sana ndani ya Chadema sasa kuliko wakati wowote. Atapata watu kutoka CCM huko, atapata watu kutoka ACT, atapata watu kutoka TLP na CUF, awapokee, wamshauri. Lakini ajenda ya no reform no election ni ajenda mfu, haina faida, haina madhara kwa CCM, haina madhara kwa serikali, haina madhara kwa lolote. Anatakiwa abadilishe mbinu ya kupambana na CCM. Na mbinu ndio hiyo niliyomshauri mimi. Aende kwa wananchi, apate wabunge wengi. Atumie udhaifu watakaofanya vyama vingine kwenye uchaguzi. Apitie hapo hapo kwenye udhaifu huo, yeye aende mbele.